God bless you. Ni vizuri kwamba tumekuja tena ili tusikie maneno ya Mungu, na ni vyema kwamba umekuja, haujatumana waje wasikie ili waje wakwambie. Ni wewe umekuja mwenyewe, na kama umekuja mwenyewe inamaanisha utajaribu kadiri ya uwezo wako kusikia kila kitu ili uone mapungufu yako yako wapi, si ndio? Jambo lingine ujue, hakuna mtu anakujua zaidi kuliko wewe mwenyewe. Tuko pamoja? Kuna mtu anakujua zaidi kuliko wewe mwenyewe? Sawa sawa. Kwa hivyo kama unajijua vizuri kuliko mtu mwingine yeyote, basi pia ina maana ya kwamba pia unaelewa vitu ambavyo unafanya, si ndio? Kama ni mzuri au ni mbaya, hakuna mtu mwingine anafaa kujua, wewe peke yako. Kama kila kitu ambacho unafanya kinampendeza Mungu au la. Kwa hivyo hauhitaji mtu kuja kukuhukumu, hauhitaji mtu kuja kukulaumu. Unafaa wewe mwenyewe uangalie, kwa sababu wewe ndio unajijua ya kwamba hizi vitu ninafanya zinampendeza Mungu au la. Kwa sababu katika maisha ya mwanadamu kuna vitu ambazo zinaweza mpendeza Mungu na kuna vitu ambazo anaweza fanya zikamchukiza Mungu. Tuko pamoja? Sasa inategemea wewe unakubaliana na lipi. Aidha unakubaliana na hayo mambo ambayo yanamchukiza Mungu ndio wewe unapenda kufanya, ama unataka kufanya mambo ambayo yanamfurahisha Mungu. Uamuzi wako. Ndio nasema hakuna mtu anakujua zaidi kuliko wewe mwenyewe. Sawa sawa. Kwa hivyo uamuzi wa kutenda mema wako, uamuzi wa kufanya mabaya wako, matokeo baadaye. Tuko pamoja? Kwa hivyo ni lazima, unajua hizi vitu tunaongea si kwamba ni ngeni, zilikuwepo na zitakuwepo. Mwanadamu ana njia mbili peke yake ya kutenda uovu ama kutenda wema, na hakuna mtu atakufanya wewe kuwa mzuri. Hilo pia linaeleweka. Kuna mwanadamu gani chini ya jua anaweza kukufanya wewe kuwa mzuri? Mtafute kama unaweza pata. Nashukuru mimi sijawahi pata, nilimpata Yesu peke yake. Huyo ndiye aliweza kunibadilisha. Are we together? Mwerevu ni wewe, mwerevu ni wewe. Inategemea vile wewe umeamua kuishi, na hautaishi. Hii kitu iko juu sana. Hautaishi kwa utaratibu wa wanadamu na jinsi wapendavyo watu. Utaishi jinsi utakavyo wewe. Tunaelewana? Utaishi, nataka nipunguzie. Utaishi jinsi utakavyo. Unaona, ukishakuwa mtu mzima imetosha. Unajua wazazi kuna kiwango watakuchapa, wakurekebishe, wakupe nidhamu fulani, lakini ukifika miaka fulani, tunaelewana, basi unatoa uamuzi wa maisha yako. Unataka kuwa jambazi, utakuwa. Ukitaka kuwa malaya, utakuwa. Ukitaka kuwa mlevi, utakuwa. Tunapatana? Na ukitaka kuyafuata maneno ya Mungu, utafuata. Tunaelewana hapo? Yeah. Kwa hivyo chini ya jua hautaishi vile wanadamu wanataka, utaishi vile unataka wewe. Na ukitaka kuyafuata mambo ya Mungu Utayafuata wewe. Na ukitaka ujiambie hautafuata mambo ya Mungu, bado utaishi. Tuko pamoja? Mungu hata kuua kwa sababu umekataa kumwabudu. Waovu pia wanaishi, sawa sawa. Wenye dhambi pia wapo. Inategemea wewe unataka kumpendeza nani kwa maisha yako. Ama hilo nalo lina mjadala? Alihitaji shule. Hilo pia halina nini? Mjadala. Ukitaka kumpendeza Mungu utampendeza. Ukitaka kumchukiza Mungu utamchukiza. Sawa na vile neno. Unaweza taka kuishi kwa maneno ya watu ama uishi kwa neno la nani? La Mungu. Uamuzi bado wako. Mungu atatoa tu hukumu peke yake. Sawa sawa. Mungu kazi yake ni kutoa nini? Hukumu, lakini hata kuamrisha uwe mwema ama uwe mbaya, wewe utachagua. Unaweza ishi kwa maneno ya watu na utaishi pia, na unaweza amua kwamba mimi nitaishi kwa kulitii neno la nani? La Mungu, bado utaishi. Uamuzi wako, si wa kanisa lako na wala si wa pasta wako. Pasta wako hata kuamulia vile utaishi. Impossible. Wewe unataka kuishi vipi? Unaweza kuja kanisani ndio, lakini unataka kuishi vipi? Kama unataka kuishi mwenye dhambi, utaishi mwenye dhambi na kanisa halitakufukuza. Sadaka utatoa na vitu zote za Mungu utafanya, wapendeze wanadamu na uishi maisha ya dhambi. Siku ya mwisho Mungu atatoa hukumu. Hilo lieleweke. Tunapatana? Mungu atatoa nini peke yake? Uchaguzi wako. Nilipendezwa sana jana na pendekezo ya kwamba watu hawafai kuonywa hadharani. Sasa wanafaa kuitwa kando. Lakini nikabarikiwa na andiko, Yesu anasema lolote nitakalowaambia kwa siri mfanye nini? Tupande juu ya paa ya nyumba tufanye nini? Tueleze. Na hivyo ndio mimi naishi. Tunapatana. Kiniambia kwa siri nitakwambia kwa wazi. Kwa sababu jambo ambalo nakwambia sina kubembeleza uwe rafiki yangu, nataka ukae vile Mungu Yesu. Tunaelewana? Kwa sababu kinipendeza mimi itakufaa nini? Kwa sababu siku ya judgment sio mimi nitakuwa kwa kiti. Tunaelewana? So sihitaji kukubembeleza kwa sababu siku ya judgment hautanipata hapo, hata mimi nitakuwa nimesimama na ngojea pia nipishiwe hukumu yangu. Ndio naona sina time ya kumbembeleza mtu yote na haki ya kukwambia ukweli. Uamuzi ubaki na wewe. Maana kutii na kutokutii ni uamuzi wa mwanadamu. Na si lazima ufanye kila kitu ambacho umeambiwa, inategemea fahamu zako. Tuko pamoja? Ukingoja ubembelezwe, not here. Unaona hapa? Ile kanisa tangu lichukuliwe na likawekwa under new management, vitu zilifanya nini? Zilibadilika. Aidha ukubaliane nazo ama ukatae utoke ufanye nini? Uende. Ama ukiona wanafanya vitu hazikupendezi unaondoka. Na ukiona hizi vitu wanasema zinaweza kufaa, unakaa ufanye nini? Usikize. Kwa faida ya nani? Ama ya mhubiri? Kamwe haiwezi kuwa kwa faida ya mhubiri. Ndio nilisema ukiona mhubiri anasimama hapa anasoma Biblia alafu anaanza kufafanulia, ni yeye anataka kuelewa ama ni wewe anataka uelewe?
Mimi nataka
Si ni wewe? Na aidha unasikiza ama usikizi, yeye ataendelea kufanya nini?
kueleza.
Kueleza, sawa? Aidha wakati anaongea unawaza vitu zako, hakujagi hapo kukuuliza na unanisikiliza? Hapana, kwa sababu uamuzi wa kusikiza ni wa nani? Na una haki. Kisha ukitoka tena uamuzi wa kutekeleza unabaki na wewe, si wa yule mhubiri.
Lakini ukumbuke neno moja, Mungu atatoa nini? Hilo zingatia sana sana. Haijalishi mwenye anahubiri hakupendezi, but remember Mungu atatoa judgment. Tunaelewana? Kwa hivyo haya mambo ya Mungu yanahitaji ufahamu. Usipomwelewa Mungu, Mungu atakuelewaje? Si ni ngumu sana. Ukitaka Mungu akuelewe pia wewe fanya nini? Elewa Mungu. Elewa maneno ya nani? Ya Mungu. Maana kama hautaelewa maneno ya Mungu, Mungu hatakuelewa. Liko hivyo. Kama uelewi maneno ya Mungu na unataka Mungu akuelewe, impossible. Haiwezi apply. Elewa mambo ya Mungu, Mungu akuelewe. Msikize Mungu, Mungu akusikize. Sawa sawa? Ukimuelewa atakuelewa. Usipomuelewa katika neno lake, ni vigumu yeye kukuelewa. Fanya anayotaka ufanye, yeye atafanya pia unayotaka afanye. Tuko pamoja? Lakini kama wewe hutaki kufanya maneno ambayo Mungu anataka ufanye, unaonaje? Wewe unaonaje? Wewe hutaki kufanya yale Mungu anataka ufanye, na wewe tu bado ndio unataka Mungu afanye vitu kadhaa ndani ya maisha yako. Haumtendei Mungu haki. Tunaelewana? Haumtendei Mungu yeah. Ukitaka kumtendea Mungu haki, vitu zote ambazo Mungu anasema hataki, ukweli hataki, na uwezi mshawishi atake. Tuko pamoja? Yaani vitu zote ambazo Mungu anasema ni dhambi, ni chukizo kwake, na ziko ndani ya maisha yako, huwezi pelekana na nani? Na Mungu, kwa sababu yeye hata kuja kuziondoa, wewe ndio utafanya nini? Utaacha. Mradi tumesikia hii kitu ni chukizo kwa Mungu, uamuzi wa kufanya kwamba wewe kama hii ni chukizo kwa Mungu, nafaa kufanya nini? Yes. Lakini mimi na wewe tuna kila sababu ya kutaka kumwambia Mungu atuelewe. Mungu atakuelewa ukiacha uovu. Sawa? Mungu atakuelewa wakati wewe utaelewa neno lake. Unaona, wakati utaelewa neno lake na uache uovu, haki Mungu atakuelewa. Atakuelewa. Ama lakini sasa mimi nataka Mungu anielewe, na vitu vingi Mungu anasema angetaka niziache, lakini mimi na hesitate, nachelewa kuziacha, na bado nataka uhusiano na Mungu. Inaweza fanya kazi kweli? Ni ngumu wapendwa, ni ngumu sana. Tunaelewana? Wewe ukitaka Mungu akuelewe, muelewe Mungu na uelewe neno la Mungu, si hadithi. Tunaelewana? Na kama uelewi neno la Mungu, Mungu atakuelewaje? Unataka Mungu afanye vitu na wewe neno alirekebishi njia zako. Mahubiri yanapita, mafunzo yanapita, uko tu pale pale. Alafu unataka kumlalamikia Mungu hajafanya ABC, na yake angalia neno lake ndani ya maisha alijabadilisha kitu. Tangu uhubiriwe na tangu uambiwe habari za Yesu, tangu usomewe Biblia, hausikii kuacha vitu mbaya. Ni tamu kwako. Tunaelewana? Hakuna mtu anakujua kuliko yeah. Yanamaanisha ubaya wako wewe ndio unajua. Hasira zako si ni wewe? Na unajua ni kwa nini bado uko nazo. Chuki yako wewe ndio unajua faida yake. Ama si unajua hujaachilia kwa sababu unaelewa faida yake, haujui madhara yake. Mambo ni mawili. Aidha umpende Mungu ama umchukie Aidha upende neno lake au ukatae. Tunaelewana? Moyo wako ndio communication center. Na ukumbuke sana, Satan is your, hilo nalo usijaribu kusahau. Usijaribu kusahau. Ukidhani mimi ndio adui yako unajikosea. Sijawahi na sitakuwa. Na pia mimi si rafiki yako. Sijawahi na bado sitakuwa rafiki, tabaki mhubiri. Sawa sawa. Tabaki mhubiri wako. Maana hiyo ndio kazi nimepewa. Usinichukue kama rafiki yako, nichukue kama nani? Mmoja tu, simeweka kwa matishati zenu. Huyo ndiye anafaa kuwa nani? Yes. Tunaelewana. Lakini mimi ni mhubiri. Sijakuwa na sitakuwa rafiki yako. Kwa sababu nikiwa rafiki yako nitakubembeleza. Sababu nitataka kuhudumisha ule urafiki. Nitakosa kukuambia vitu ambazo nafaa kuambiwa, kwa sababu sinajua ukiambiwa makosa nakasirika. Na kwa sababu nataka urafiki na wewe si Robert. Siliambiwa hakuna mwanadamu atanipenda na nisipoteze time kwa sababu hatanipenda, maana hawataacha kuongea ubaya juu yangu na hawataacha kunichukia. Nafaa kuishi maisha yangu na nifanye tu mapenzi ya nani? Hata wewe uelewe hivyo. Wanadamu hawataacha kuongea mabaya juu, yes, na hawataacha kuchukia hata ufanye nini. Tuko pamoja? Hawataacha kukuchukia na hawataacha kuongea mabaya juu yako, isipokuwa hawataongea mbele ya macho yako. Sijui kama hilo pia unajua. Unajua watu wabaya waongeangi mabaya mbele zako. Hao ambao unadhani wanakuchekesha hao ndio huongea mabaya. Tunaelewana? Ukitaka kujua una maadui wangapi, hesabu marafiki. Yeah. Tunapatana? Kama unataka kujua maadui zako, hesabu tu marafiki zako. Hao ndio maadui, kwa sababu mtu ambaye hakujui anaweza kukuchukia. Ama hawa tunapitanaga nao kwa barabara wanakuchukia kweli na hawakujui. So ukitaka kujua marafiki zako, maadui zako, hesabu tu marafiki. Kama marafiki zako ni 10, adui wako ni wangapi? Kama ni wawili marafiki zako, wale unadai marafiki zako, kama ujiambie na niko tuna maadui wangapi? Wawili. Tunapatana? Najua hilo halitaeleweka. Lakini kuna siku utakuja fanya nini? Unaweza kosa kuelewa leo, lakini kuna siku utaelewa haya maneno. Unaweza kosa kusikia sahihi, lakini kuna siku utakumbuka haya maneno. Tuko pamoja? Kwa hivyo lazima tuelewe ya kwamba mimi najijua kuliko mwingine yeyote. Hakuna mtu ananijua kuliko mimi, na mimi ndio najua njia zangu, kama zinampendeza Mungu au hazimpendezi Mungu. Nitumie neno kama kioo. Tupatana. Na unajua neno, hakuna siku litakupongeza wakati njia zako ni ama ndio naona shetani aliwaletea wahubiri habari ya utajiri na wanaacha maneno ya Mungu. Wanahubiria watu vitu ambazo watu wanataka wasikie. Na Mungu angetaka watu waonywe, waambiwe makosa yao ili waweze kurekebisha. Maana wasipoambiwa makosa yao inakuwa ni vigumu kwao kufanya nini? Kurekebisha. Sasa acha tuulizane ya maswali kidogo. Na kafani. Ni wangapi wanajua mvua? Good. Asante. Na mvua inaweza kuwa ipo. Kuna kuanga na mvua? Okay. Ili iitwe mvua ni kwa sababu iko. Sawa sawa.
Na hii kitu inatoa mwangaza inaitwaje? Jua, si ndio? Ili liitwe jua ni kwa sababu iko sawa sawa. Kwa hivyo kitu chochote ambacho hakipo hakina jina. Tunaweza agree ama kuna vitu zingine wanaita sijui planet, wamezipea pia majina ili wazipee majina, si ndio waliona na macho sawa sawa, ndio wakapeana majina. Kwa hivyo hapo tuna agree ya kwamba kitu chochote ambacho kinatamkwa kipo. Hatujui kwa nini waliita mvua. Si hata wewe hujui, ulipata tu wanaita mvua kwa Kiswahili. Wazungu nao kwa kilugha yao wakaita nini? Rain. Waluya? Waluya wanaita mvua? Wewe umesema ifula naye umesema mvua. Oh, unajua uliacha kwa Mluya. Good. Sawa sawa. Kwa kila lugha watu wanaita majina kulingana vile wao wanatamka. Sawa sawa. Na kwa sababu kuna kitu moja inanishangaza dunia hii. Watu wanaamini ya kwamba kuna uwezekano hakuna jehanamu. Sawa? Ndio nilikuwa nataka tukubaliane nayo, kama mvua ipo na ikaitwa, je, jehanamu inaweza kuwa ipo? Sasa ama Waingereza wakaiita sawa sawa. Kwa hivyo inamaanisha ipo. So kitu nilikuwa nataka kuambia ni kwamba mwanadamu yeyote ambaye atakanyaga hell hatatoka. Tunaelewana? Yaani ukifanya tendo lolote ambalo litafanya uende jehanamu, hautafanya nini? Sawa sawa. Hili neno hell lilitoka wapi ama jehanamu? Ni nani kaanzisha hilo neno? Nani katamka? Kwa sababu wanadamu wakishaona vitu ndio wanatamka majina, si ndio? Kuna mtu alienda hell ndio akarudi akasema, wewe kuna mahali kunaitwa hell. Nani anaweza kuwa alianzisha hiyo jina? Ni nani? Mwanasayansi yupi? Kwani mnashangaa? Sasa nataka mnipe jibu, sasa mshangae. Ni Mungu. Sawa sawa. Ili Mungu aseme kuna hell, ndio aiite hell. Hakuna mtu anajua ni kwa nini aliita jehanamu, sisi tukaita jehanamu, sijui alitamka kwa lugha gani, ndio sisi tuka translate, si ndio? Ndio aite hivyo, tunaiita jehanamu kwa Kiswahili. Ni vile aliona inafanya nini? Inakaa. Sawa sawa. Na hiyo kama ilitengenezwa, si ni vizuri mwanadamu ajue ni nani katengenezewa hiyo? Ilikuwa ya shetani na uovu wake. Lakini wanadamu wanapoiga matendo ya shetani, pia wao wanapelekwa wapi? Sawa sawa. Kwa hivyo hell ipo, si ndio? Lakini wanadamu wanataka kusema hakuna. Wanataka kusema hakuna. Na kama haipo, mbona kuna jina? Kwa sababu kitu ambacho hakipo hakina jina. Si wanajikoroga vibaya sana. Oh, hakuna jehanamu, hakuna mbingu, ndio ziitwe mbingu, zipo. Ukiinua macho hapa juu, unasemanga hapa ni wapi? Yes, kitu ambacho unaona mbingu ziko. Pia jehanamu ipo. Tunapatana. Kwa hivyo aidha wewe unakaa unasema jehanamu haiwezi kuwa, jiulize na hilo jina Hell, mbona lilikuja kama hell haipo? Kwa sababu tukisema mvua, mvua ipo, na Waswahili wakasema aisifie mvua imemnyea, si ndio? Na mvua ipo, vitu zote ambazo hutamkwa zipo. Hata Yesu ambaye tunamtamka yupo. Wengine wakasema oh, sijui ni Nabii Isa, kulingana na akili zao.
Patana. Wanataka kumaanisha John ndiyo John. Si ndio? John na John the same? Hapana. So mtu asikwambie unajua Nabii Isa ndio nyinyi mnaita Yesu. Muulize, can John be John? Akikwambia ndio, it is okay. Can John be what? John. Sasa kushawishi, maana hivyo ndo wanadanganya watu. Hatunajua kwa kitabu chetu huyo mnaita Yesu ndiye nani? Isa. Nani kamuita Isa? Yeye anaitwa nani? Yesu. Na ukitaka kuwakoroga zaidi, waulize Isa kazaliwa wapi na Yesu kazaliwa, wakwambie, wasome hivyo vitabu vyao. Utapata hao watu wanazaliwa kwa miji miwili tofauti. How can they be one? Mmoja amezaliwa Saudi Arabia chini ya mtende, sawa sawa. Mwingine amezaliwa Yerusalemu kwenye hori la ng'ombe. Alafu watu ambao wana uhaba wa akili wanasema huyu mtu ni mmoja. Una halali ya kukubaliana nao? Unaweza bishana na wazimu sokoni? Tunaelewana? Usishindane na hawa watu, waache, waambie ni sawa. Kama John anaweza kuwa John, I can agree with you. Na kama John hawezi kuwa John, sasa niambie vile unaweza kubaliana wewe kwamba Isa ndiye Yesu, na tena watu wamezaliwa maeneo tofauti. Tupatana? Kwa sababu kwa vitabu vyao hivyo vinaeleza Isa kazaliwa chini ya mtende, naye huyu ambaye ni Yesu tunayemwamini mwana wa Mungu, mnajua historia yake, alizaliwa wapi? Tunapatana? Na kabla azaliwe unabii ulikuwepo, na huyo Isa hatujui nani katabiri habari ya kuzaliwa Yesu. Tunapatana? Tunaona Mkristo haufai kubishana na Muislamu, achana naye. Paulo anasema hivyo, usibishane kwa sababu mambo ya Mungu ni ya roho, na huyu Muislamu ni mtu wa mwilini, utamfanyaje aelewe? Na Mungu mwenyewe ni nini? Ni roho. So kama hakubali, aidha kama anataka kujua mweleze, na kama anaanza kubishana nyamaza. Sawa sawa. Wewe fanya nini? Na umwambie amini kile wewe unaamini, na acha na mimi niamini kile ninaamini. Sasa tunakosea tunapoanza kuambia, oh, unajua mna Yesu ni mwana wa Mungu, na wao wanatuambia Isa ni mtume. Sawa sawa. Alafu sisi tunataka kujaribu kuwaeleza, na wao wako kwa mwili, sisi tunatembea kwa imani. Si mpaka mtu aamini ndio uweze kumwelezea. Ndio nikuhubiria hapa saa hii, ni wewe uliamini kwanza. Sawa sawa. Na kama usingaliamini haungekuwa hapa. Uko hapo kwa sababu ya imani yako. Sasa ndio tunaweka neno la Mungu juu ya hiyo faith yako, ya hicho ulicho kiamini. Tunapatana? Kwa hivyo ni lazima tumuelewe Mungu ili Mungu afanye nini? Atuelewe. Na pia tuelewe, tukubali kama inawezekana, tukubali kuongozwa na neno la nani? La Mungu. Kila andiko la Mungu linafaa kwa mtu wa nani? Wa Mungu. Na sasa kama nitapuuza neno la Mungu, tunafaa kujiuliza, nitawezaje kumpendeza Mungu? Kwa mavazi ama kwa kunyoa nywele mtindo fulani, kwa kuvaa chain fulani kubwa kwa shingo imewekwa kimsalaba? Hapana. Ni kwa kutii nikilifuata neno la nani peke yake. Usifuate maneno ya watu, hayatokusaidia kitu. Kumbuka wewe ndio unajijua. Tunaelewana? Wewe ndio unajua tabia zako, kama zinampendeza Mungu au zinamchukiza Mungu. Neno linakusaidia. Sawa sawa. Yeremia 23. Tusikie mambo ambayo Mungu analalamika hapa kidogo kuhusu watu na manabii. Yeremia 23.